Hello, karibu endelee kujifunza na hapa tutaangalia marudio ya somo la 66 mpaka somo la 70. Revision 66 to 70. Revision 66 to 70. Marudio somo la 66 mpaka somo la 70. Kwa wewe ambaye umekuwa mfuatiliaji wa haya masomo, basi hapa itakusaidia kukumbuka tu kile ambacho ulijifunza katika haya masomo. Lakini kwa wewe ambaye bado hujapitia somo mojawapo kati ya haya, basi utajua kwamba utakapofikia masomo haya utakutana na kitu gani katika masomo haya. Hapa kuna mfano mmoja mmoja tu kutoka katika kila somo, na tutakuwa na mfano mmoja ambao unazaa mfano mwingine. Kwa hiyo tuseme itakuwa na sentensi mbili kwa kila somo. Sentensi moja katika kauli ya kutenda na sentensi ya pili katika kauli ya kutendwa. Masomo haya ni yale ambayo yanapatikana katika mfululizo wa masomo ya kauli ya kutendwa, yani passive voice. Tuanze moja kwa moja na somo letu la 66, lesson 66. Na katika somo la 66, somo la 66 ni passive voice, kauli ya kutendwa, na hapa ilikuwa ni kipengele cha present continuous tense. Present continuous tense ambayo inamaanisha wakati uliopo hali endelevu au wakati uliopo hali inayoendelea. Sentensi ambayo iko katika kauli ya kutenda ni hii hapa. Example 1, Fred is reading an English book. Fred is reading an English book, inayomaanisha Fred anasoma kitabu cha Kiingereza. Wengine kwa Kiswahili sentensi hii wanaitafsiri Fred yuko anasoma kitabu cha Kiingereza, maana yake anasoma kwa wakati huu. Fred is reading an English book. Fred anasoma kitabu cha Kiingereza. Kwa namna nyingine, Fred yuko anasoma kitabu cha Kiingereza. Hii ni kauli ya kutenda na tulikuwa tunaipeleka kwenye kauli ya kutendwa, na sentensi hii inakuwa kama ifuatavyo: An English book is being read by Fred. An English book is being read by Fred, inayomaanisha kitabu cha Kiingereza kinasomwa na Fred. Kitabu cha Kiingereza kinasomwa na Fred. Kwa namna nyingine, kitabu cha Kiingereza kiko kinasomwa na Fred. An English book is being read by Fred. Ukitaka kuelewa hili somo kwa uzuri kabisa, nenda katika somo husika, utapata ufafanuzi zaidi ya huu, lakini pia utaona mifano mingi ya kukusaidia kulielewa vizuri zaidi somo hili la kauli ya kutendwa upande wa wakati uliopo hali inayoendelea, wakati uliopo hali endelevu. Na ili kulipata ile somo utaandika somo la 66 Kiingereza cha kuongea. Utakapotafuta YouTube utalipata moja kwa moja somo hili la lesson 66 ambayo ni passive voice kwa upande wa present continuous tense. Twende katika somo linalofuata na mifano inayofuata. Somo linalofuata ni somo la 67, lesson 67, na hili somo lilikuwa lina haya yafuatayo. Ni passive voice ile ile kauli ya kutendwa, lakini hapa ni kipengele cha present perfect tense, present perfect tense ambayo ni wakati uliopo hali timilifu, wakati uliopo hali timilifu, present perfect tense. Na mfano wetu wa kwanza ambao ni katika kauli ya kutenda ni huu hapa katika active voice: Your friend has told me everything about you. Your friend has told me everything about you, inayomaanisha rafiki yako ameniambia, au pia unaweza kusema rafiki yako ameniambia mimi kila kitu kuhusu wewe. Rafiki yako ameniambia mimi kila kitu kuhusu wewe. Your friend has told me everything about you. Twende sasa upande wa kauli ya kutendwa ya sentensi hiyo hiyo ambayo inakuwa I have been told everything about you by your friend. I have been told everything about you by your friend inamaanisha nimeambiwa kila kitu kuhusu wewe na rafiki yako. Nimeambiwa kila kitu kuhusu wewe na rafiki yako. I have been told everything about you by your friend. Na ukitaka kupata hili somo andika somo la 67 Kiingereza cha kuongea, utakapotafuta YouTube utalipata, lakini hiyo 67 andika kwa namba, usiandike kwa maneno. Twende katika somo linalofuata na mfano unaofuata. Somo linalofuata ni somo la 68, lesson 68. Lesson 68 ambayo pia ni passive voice, yani kauli ya kutendwa, lakini pia hiki ni kipengele cha present perfect continuous au present perfect progressive tense. Present perfect continuous tense au present perfect progressive tense, ambayo hii ni wakati uliopo hali timilifu na inayoendelea, au wengine pia wanasema wakati uliopo hali timendelevu. Tuangalie mfano ambao uko katika kauli ya kutenda, yani active voice, ambao ni huu hapa. James has been doing this work for 10 months. James Has been doing this work for 10 months. James amekuwa akifanya kazi hii kwa miezi 10. James amekuwa akifanya kazi hii kwa miezi 10. James has been doing this work for 10 months. Tuiangalie sentensi hii katika kauli ya kutendwa, ambapo tunapata sentensi hapa: This work has been being done by James for 10 months. This work has been being done by James for 10 months. This work has been being done by James for 10 months. Inayomaanisha kazi hii imekuwa ikifanywa na James kwa miezi 10. Kazi hii imekuwa ikifanywa na James kwa miezi 10. Wengine pia wanasema hii kazi imekuwa ikifanywa na James kwa miezi 10. This work has been being done by James for 10 months. Twende katika sentensi katika somo linalofuata na tutaona sentensi zake. Somo linalofuata ni somo la 69, lesson 69. Tuangalie katika lesson 69 kulikuwa na nini, ambapo lesson 69 nayo ni passive voice, kauli ya kutendwa, lakini hapa ikiwa ni kipengele cha simple future tense. Simple future tense, kwa namna nyingine future simple tense, wakati ujao, hali ya kawaida. Pia wengine wanasema wakati ujao, hali rahisi. Wengine pia wanasema wakati ujao, hali ya mazoea. Mfano ambao uko katika kauli ya kutenda ni huu hapa katika active voice: My friend will sign a new contract next month. My friend will sign a new contract next month. My friend will sign a new contract next month. Inamaanisha rafiki yangu atasign mkataba mpya mwezi ujao. Rafiki yangu atasaini mkataba mpya mwezi ujao. My friend will sign a new contract next month. Twende kwa upande wa kauli ya kutendwa. Kauli ya kutendwa ya sentensi hiyo, ambapo tuna sentensi ifuatayo: A new contract will be signed by my friend next month. A new contract will be signed by my friend next month. A new contract will be signed by my friend next month. Inamaanisha mkataba mpya utasainiwa na rafiki yangu mwezi ujao. Mkataba mpya utasainiwa na rafiki yangu mwezi ujao. A new contract will be signed by my friend next month. Ili kupata hilo somo, andika somo la 69 Kiingereza cha kuongea. Tafuta YouTube utalipata na utajifunza kwa kina kila kitu kinachohusu passive voice kwa upande wa simple future tense au future simple tense. Twende kwa upande wa somo la 70 ambalo ni somo la mwisho sasa katika marudio haya, ambayo ni lesson 70. Lesson 70, somo la 70, lesson 70. Na kulikuwa na haya yafuatayo: passive voice, kauli ya kutendwa vile vile inaendelea katika somo hili, lakini hapa ni upande wa future continuous au future progressive tense. Future continuous or future progressive tense, ambayo ni wakati ujao, hali inayoendelea, kwa namna nyingine wakati ujao, hali endelevu. Mfano wetu wa kwanza ambako katika kauli ya kutenda ni huu hapa, yani katika active voice, example 1: At 11 p.m. we will be building the second classroom. At 11 p.m. we will be building the second classroom. At 11 p.m. we will be building the second classroom. Inayomaanisha saa 5 usiku tutakuwa tunajenga chumba cha pili cha darasa. Saa 5 usiku tutakuwa tunajenga chumba cha pili cha darasa. Wengine pia wanasema saa 5 usiku tutakuwa tuko tunajenga chumba cha pili cha darasa. Kwa hiyo tafsiri hizo mbili za Kiswahili zikusaidie kuelewa vizuri hii sentence. Saa 5 usiku tutakuwa tunajenga chumba cha pili cha darasa, au saa 5 usiku tutakuwa tuko tunajenga chumba cha pili cha darasa. Hiyo ni kwa upande wa active voice, yani kauli ya kutenda. Basi tuende katika kauli ya kutendwa ya sentensi hiyo hiyo. Tunapata sentensi ifuatayo: At 11 p.m. the second classroom will be being built by us. At 11 p.m. the second classroom will be being built by us. Inayomaanisha saa 5 usiku chumba cha pili cha darasa kitakuwa kinajengwa na Na sisi. Saa 5 usiku chumba cha pili cha darasa kitakuwa kinajengwa na sisi. Kwa namna nyingine, saa 5 usiku chumba cha pili cha darasa kitakuwa kiko kinajengwa na sisi. Saa 5 usiku chumba cha darasa kitakuwa kinajengwa na sisi, au saa 5 usiku chumba cha pili cha darasa kitakuwa kiko kinajengwa na sisi. Na baada ya kutoa ufafanuzi huu wote kwa Kiswahili, basi nirudi tena mwanzo nisome kila sentence kwa Kiingereza tu ili kusaidia kuona kama unaweza ukakumbuka kile nilichokifafanua kwa Kiswahili na wapi unakumbuka, wapi haukumbuki, ili ujue ni maeneo gani hasa ufanyie marudio kwa bidii. Lesson 66. Lesson 66, passive voice, present continuous tense. Number 1. Fred is reading an English book. An English book is being read by Fred. Lesson 67, passive voice, present perfect tense. Number 1. Your friend has told me everything about you. I have been told everything about you by your friend. Lesson 68, passive voice, present perfect continuous or present perfect progressive tense. Number 1. James has been doing this work for 10 months. This work has been being done by James for 10 months. Lesson 69, passive voice, simple future tense. Number 1. My friend will sign a new contract next month. A new contract will be signed by my friend next month. Lesson 70, passive voice, future continuous or future progressive tense. Number 1. At 11 p.m. we will be building the second classroom. At 11 p.m. the second classroom will be being built by us.
Ikiwa unahitaji kupata somo lingine leo katika mfululizo wa masomo ya Kiingereza cha kuongea, utaenda YouTube sehemu ya kutafuta video, kisha utaandika kwa mfano somo la kwanza Kiingereza cha kuongea. Ikiwa unatafuta somo la kwanza, lakini kwa mfano kama unataka somo la 10, utaandika somo la 10 Kiingereza cha kuongea na kadhalika. Kwa utakuwa unabadilisha ile namba ya somo tu, lakini maneno yote unatumia hayo hayo ili kupata somo tofauti.